Ni mara nyingine tena mtazamaji wa NDIBATALK, tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Hapa ni Ubongo Plaza tukirusha kipindi chetu cha NDIBATALK ambacho kinaonekana kila siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku na kurudiwa Jumatano saa 4:30 usiku pamoja na saa 9 kamili mchana kupitia Star TV, kituo bora kabisa Afrika nzima ya Kati na Afrika Mashariki. Mimi ni Gertrude Balema. Leo katika NDIBATALK nikasema ngoja nimtafute mheshimiwa diwani kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali za vijiji, na huku ndiko ambako wananchi maisha yetu tunaamua, tunapokwenda kuchagua maisha yetu yaweje, tuishi katika mlo wa shingapi kwa siku, na ni nani ambaye atakwenda kuyazungumza yale ambayo tunayataka kwenye mitaa yetu na vijiji vyetu. Nipo na Mheshimiwa Benjamin Ndalichako, yeye ni diwani wa kata ya Chang'ombe. Mheshimiwa, karibu kwenye NDIBATALK.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ni muda mrefu kidogo tangu nimeonana na wewe, nikasema nikuite kwenye kipindi tuweze kuzungumza, tukiona kwamba tunaelekea kwenye kipindi ambacho ni cha muhimu sana cha uchaguzi wa serikali za mitaa, na nyinyi ndio mnabeba mitaa yetu, mnabeba vijiji pia kwa wale ambao ni madiwani katika maeneo ya vijijini.
Ndio.
Tukianza kwa haraka haraka, tutakumbuka kwamba Benjamin Ndalichako huyu amekuwa diwani na leo umetoka kuapishwa. Kwanza nikupe hongera kwa kuapishwa kwa mara ya pili. Ni bahati iliyoje, ndani ya miaka 5 unaapishwa mara mbili.
Asante, asante. Asante sana.
Hongera sana. Ulikuwa diwani kupitia chama cha upinzani cha Chadema, chama kikubwa kabisa Tanzania. Na leo hii wewe umekuwa diwani mpya kabisa wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ile ile, kata ya Chang'ombe. Wananchi wategemee kitu gani kipya kutoka kwako, utofauti uliokuwepo kama ukiwa diwani kupitia Chadema na sasa leo hii unaenda kuwa diwani kupitia CCM?
Oh, okay, nashukuru Gertrude. Nashukuru. Swali lako gumu kidogo lakini niseme tu kwamba sasa hivi mimi ni diwani wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kina network ya mtandao wa chama mkubwa zaidi kuliko chama chochote, na ni moja kati ya vyama vikubwa Afrika. Ukiongelea CCM unaongelea level za ANC, ZANU PF na vyama kama hivyo ambavyo vilishiriki kukomboa Mwafrika na mpaka leo viko madarakani. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi naona ni kikubwa sana kwangu ili kutekeleza majukumu yangu ya kisiasa ambacho kimebadilika ni kwamba sasa hivi chama changu kipo hadi mtaani kabisa, kwenye nyumba za wananchi ambao nawatumikia. Kwa hiyo na wajumbe wa nyumba wa kaya kumi kumi ambao huko nyuma sikuwa nao, na wajumbe zaidi ya 45 ambao wako kwenye kata yangu. Actually ni 65 wako kwenye kata yangu ambao hawa ndio wananisaidia mimi sasa kutekeleza majukumu yangu ya kisiasa na ya kiserikali vile vile, kwa sababu ukiwa kwenye chama ambacho hakina network unaweza ukatokea msiba, kwa mfano wa Kiislamu, mtu amefariki asubuhi, saa mchana wanazika, huna mwakilishi kwenye ngazi ya chini ambako mwananchi anaishi, unapataje taarifa kama hizi? Kwa hiyo mimi nashukuru chama, nimeingia kwenye chama ambacho kina mizizi, kiko kimeenea kila sehemu, na kimsingi hawa ndio ambao watakaonishauri, watakaoniletea kero zao, na kiukweli zitafika kwangu kwa haraka zaidi na kuzifanyia kazi kwa haraka zaidi tofauti na mwanzo. Lakini ukiacha hilo, pia tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoongoza serikali kuu. Kwa hiyo mambo yote ya kimaendeleo yameandikwa kwenye ilani. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni sehemu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inatuletea maendeleo Tanzania.
Unaposema kwamba sasa hivi unajiona upo kwenye chama ambacho Kina mizizi, kina wajumbe katika mashina kule ambao wanaweza kukuwakilisha vizuri hata ukitokea msiba asubuhi wewe haupo na kadhalika. Umekuwa diwani kupitia chama cha upinzani na ulishinda kihalali. Unafikiri tofauti ya kuwa ushindi wa Chadema, ambapo ushindi wa Chadema ulikuwa una viongozi wengine waliogombea kupitia vyama vingine akiwepo mgombea wa CCM, na leo hii umekuwa diwani ambaye umepita bila kupingwa, eh? Unafikiri Chadema haikuwa na mizizi, na kama ilikuwa haina mizizi ulishindaje kihalali katika mkusanyiko wa vyama vingi kwa kipindi cha uchaguzi mkubwa?
Labda nikukosoe, mimi sikushinda kwa Chadema. Mimi nishinda uchaguzi wa udiwani kata ya Chang'ombe.
Lakini Chadema ndio
Walionipigia kura wengi wengi siwafahamu. Chadema kwenye kata yangu kuna wanachama kama 800 tu, lakini mimi nilipata kura zaidi ya 4,000 ambazo zilikuwa ni nyingi kuliko chama kingine chochote. Nikumbuke kwamba Chadema walishiriki, CUF walishiriki, CCM walishiriki, ACT walishiriki, na ushindani ulikuwa mkubwa sana kwenye kata yangu. Mimi nimepigiwa kura na watu ambao wana vyama, watu ambao hawana vyama, wote walinipigia kura, na napenda kuamini hivyo kwamba hata nilivyokuwa nikiwatumikia wananchi wangu wa Chang'ombe kabla sijaja CCM, ni kwamba mimi ni kiongozi wa kiserikali ambaye nawawakilisha wananchi wangu kwenye vyombo vya maamuzi, kwenye mabaraza ya halmashauri ya Temeke na halmashauri ya jiji. So niseme tu kwamba nguvu ambayo walinipa wananchi, heshima walionipa wananchi ya kuwatumikia bado ni ile ile, na uzuri ni wananchi ni wale wale ambao mimi nawatumikia, isipokuwa sasa hivi kuna faida tu kidogo ambayo naiona. Huwezi kutekeleza majukumu yako kama huna chama ambacho ni imara, ambacho kimesimama, ambacho kina viongozi kuanzia ngazi ya chini. Unapokuwa una chama ambacho hakina viongozi, mnaongea wapi matatizo ya ndani? Kwa mfano mimi nimedhaminiwa na chama labda Chadema au CCM, wao ndio wamenidhamini. Mimi ni mwanasiasa automatically, kwa sababu lazima niwe na kadi ya hicho chama. Sasa unapokuwa kiongozi umechaguliwa na wananchi, sawa, kweli Chadema nao walinipigia kura, CCM walinipigia kura, wasiokuwa na vyama walinipigia kura, kwa sababu walipenda quality zangu za uongozi. Wakaona mimi naweza nikawa mtumwa wao, wakanituma nifanye kazi ambazo wanataka niwafanyie. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sasa hivi faida nionayo ni kwamba na viongozi ambao kwanza wataweza kunijenga mimi na kunisaidia kutekeleza majukumu yangu. Kule nilikokuwa sipendi sana kuongea, lakini kutokuwa na uongozi imara kwenye ngazi ya chini, kuanzia ngazi ya mtaa, mashina na matawi na vitu kama hivyo, inakufanya wewe kwa kweli ushindwe kutekeleza majukumu yako, kwa sababu nani ambaye anaongea mazuri ambayo yanafanywa ndani ya kata? Hakuna. Kwa hiyo na ukumbuke kazi zetu za kisiasa, unapoingia tu kufanya kazi fulani, utapata watu ambao watakuunga mkono kwa kupenda kile unachokifanya, lakini kuna wengine yale mazuri unayofanya pia wanaweza wakayachukia automatically kwa sababu labda ya historia ya uchaguzi uliopita na vitu kama hivi. Sijui kama nimegusa swali lako vizuri.
Kwa namna fulani umeweza kusogea, lakini kama waliweza kukuamini na wakakupa nafasi ya kuwa diwani ukiwa mpinzani, na umesema kabisa kwamba katika kata yako wapiga kura wako kwa upande wa Chadema walikuwa ni wachache sana, na leo hii umeamua kumove kutoka chama kile ambacho wao walikuamini bila kuangalia ulikuwa chama gani, wakakuchagua wote kwa pamoja. Labda kupitia NDIBATALK unaweza ukawaambia wananchi wako wa kata ya Chang'ombe na Watanzania kwa ujumla, ni sababu ipi ya msingi iliyokufanya wewe ukae utafakari kama Benjamin Ndalichako useme kwamba now is not Chadema, it's supposed to be in CCM?
Ndivyo naona kama huko nishatoka vile.
No.
Nilikuwa na miezi 3 hapa najibu maswali kama hayo, na naamini nikijibu leo sasa nitaamsha tena maswali ambayo tayari nimeshayajibu huko mtaani.
Miezi 3 kupitia NDIBATALK ndo itakuwa ukijibu leo ukijibu leo utakuwa unajibu kupitia NDIBATALK ambayo inarushwa kwenye Star TV na itatupeleka kwenye msingi labda wa mazungumzo yetu ambayo tunaita ni NDIBATALK.
Kwa kweli itoshe tu kusema kwamba mimi ni kiongozi wa Chang'ombe na nawapenda sana wanachang'ombe kwa sababu wao ndio wamenipa heshima ya kuwa kiongozi wao, na itoshe kusema kwamba sasa hivi wanachang'ombe na nafasi kubwa zaidi ya kuwatumikia kwa sababu na kila kitu ambacho naweza nikakihitaji na nikakipata. Yaani ushawishi wa kisiasa ndio umeongezeka zaidi kuliko nilipokuwa mwanzo, kwa sababu kama unavyofahamu halmashauri ya manispaa ya Temeke majority ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukiwa unawakilisha wananchi wako ukiwa katika opposition, labda tuseme Chadema, katika halmashauri ambayo meya ni mtu wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wengi ambao kimsingi pale kwenye maamuzi kama kuna utata mkisema mnapiga kura ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama nilikuwa na jambo langu ambalo lilikuwa lina uwezo, I mean, linaweza likakwamishwa kwa sababu ya itikadi, kwa maana kwamba mimi swala langu linatakiwa lipigiwe kura, watu wa Chama cha Mapinduzi wasingeweza kuniunga mkono kipindi kile. Sasa hivi nina ushawishi zaidi wa kisiasa katika halmashauri yangu, kwa hiyo naamini maendeleo nitawaletea kwa haraka zaidi
Yeah, na hoja zako zitaweza kupita kiurahisi.
na hoja zangu zitapita vizuri zaidi. Of course hoja zangu mimi huwa zinakuwa na mashiko, lakini kipengele hicho cha kuweza kuwashawishi sasa majority waweze kuwa in favor of my opinions, hiyo nadhani kwa sasa hivi ndio big advantage kwa wanachang'ombe.
Nakumbuka ulipokuwa diwani wa chama kile ulishiriki kinyang'anyiro cha umea wa jiji la Dar es Salaam na jina lako lilikuwa ni miongoni mwa majina ambayo yalitikisa kidogo, na mimi nilikuwa nikilala nikiamka nategemea Ndalichako anaweza akawa ni meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini kwa namna moja ama nyingine wapo waliokupinga sana na ni viongozi wakubwa sana ndani ya chama wakutaka kabisa wewe uwe meya.
Ndio swala. Yeah.
Unafikiri ungekuwa meya sasa hivi ungekuwa umehamia Chama cha Mapinduzi pia?
Mimi nadhani maamuzi yangu ya kuwa kuja Chama cha Mapinduzi ya kutegemeana na nafasi ambayo niliyokuwa nayo kisiasa na kiserikali. Mimi kama Mtanzania ambaye nina uhuru kwa mujibu wa katiba yetu wa kuchagua dini na kuchagua itikadi, kwa maana kwamba leo na kubadilisha muda wote nitakapojisikia. Nimevutiwa na namna ambavyo Mheshimiwa Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambavyo anatekeleza majukumu yake ya kiuongozi. Nimemfuatilia muda mrefu na nimeona kwamba hoja nyingi ambazo wapinzani walikuwa nazo kwa muda mrefu nchini, hoja kama ufisadi, Mheshimiwa ameshughulikia haraka sana. Alivyoanza tu kazi kafungua mahakama ya mafisadi. Tunaongelea ofisi za serikali zilikuwa zina kero ya urasimu. Sasa hivi tunaona wafanyakazi wa serikali wanachapa sana kazi. Asubuhi saa 1:30 wako kazini, na hata wakati mwingine wanakaa zaidi ya muda wa kazi. Hili swala halikuwepo huko nyuma. Unapokuja kwenye ujenzi wa miundombinu, Mheshimiwa Rais, hakuna mtu ambaye ana maswali kuhusiana na hilo. Anapenda sana maendeleo na anapenda kujenga miundombinu ambayo itasapoti uchumi wa nchi, kujenga mabarabara. Tunaona mabarabara mengi sana yanajengwa, reli na kila kitu.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba
Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Magufuli ndiyo aliyekuwa chachu ya mabadiliko. Whether ningekuwa meya au ningekuwa sio meya, mimi nadhani kwa kazi zinavyofanywa sasa hivi na kwa spidi inavyofanywa na kwa ufanisi ambavyo serikali inaenda, kwa sababu sasa hivi Serikali inajisaisha yenyewe, haisubiri watu wapige kelele. Mheshimiwa Rais anatembea, anasikiliza kero za wananchi barabarani, anasimama, hata ikuwa kwenye ratiba. Hatujawahi kuona mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimeona sina haja ya kukaa pembeni. Lazima niwe kwenye first 11 na mimi nicheze uwanjani. Kukaa benchi hapana.
Wapo waliokuwa wakikuhusisha jina la Ndalichako na kuwa na hofu ya hilo jina kutokana na kwamba yupo kiongozi mkubwa tu serikalini, kwa hiyo wakawa na hofu kwamba labda huyu tukimpa nafasi hii atakuja kutusaliti baadaye, na leo kimekuja kutokea umehama. Unafikiri kuna uhusiano wowote katika hili?
Nikusaishe kwanza, kuhama chama sio usaliti.
Wao wanadhani
Kwa sababu hata Maalim Seif amehama leo kutoka CUF kaenda ACT. Kwa hiyo kama usaliti basi tumwite Maalim Seif msaliti? Hapana. Mimi nadhani tuheshimu, tufike hatua tuheshimu maamuzi ya mtu. Kwa hiyo usaliti hilo ni kila mtu ambavyo anaweza kuliongelea. Okay, kuja kwenye swala lako ni kwamba ni watu wenye fikra ndogo tu ambao wanaweza wakasema kwa sababu huyu Ndalichako na yule Ndalichako basi huyu ataburuzwa na huyu. Hapana, kila mtu ana maisha yake. Of course yule ni familia moja, lakini kwenye familia mnaweza mkatofautiana kimawazo hata kiitikadi. Kwa hiyo mimi kipindi kile kweli nipata hiyo changamoto, na napenda sana kuongea mambo yaliyopo na yajayo. Sipendi kukumbuka mabaya hasa yaliyopita, lakini itoshe tu kusema kwamba nilifanyiwa kampeni chafu za kisiasa za kujaribu kunipotezea ushawishi kwa wapiga kura wangu ambao walikuwa ni voters wa position ya meya, madiwani wenzangu. Lakini vivyo nilifanyiwa kampeni za ukabila kwa sababu mimi natokea Kigoma na probably kulikuwa kuna vuguvugu kwamba wanasema Zitto Kabwe kaondoka, si Kaburu alitoka na nini na Ndalichako na atatoka.
Na Ndalichako naye atatoka.
Kutoka mimi nadhani unamfikiria mtu kutoka wakati yeye ana mapenzi au anaamini kitu fulani, unamuondoa kabla yeye hajajiondoa, ni mbaya sana hiyo. Na nadhani hii kitu ya ubaguzi itakuja kuwatafuna sana ambao wanaiona kama ni agenda ya muhimu sana. Sio jambo zuri kumbagua mtu, kwa sababu unanibagua mimi leo, lakini kesho nitakuwa na hisia kwamba naendelea kubaguliwa. Kwa nini mimi nisitafute sehemu ambayo nikikaa nitajiona niko sawa na watu wengine? Kwa hiyo mimi nashukuru niko Chama cha Mapinduzi, ni chama kikubwa, kina watu mbalimbali wenye hadhi zao, wasomi waliobobea, wana uzoefu wa kimataifa na nini, lakini vile vile tuna wananchi wa kawaida ambao hawajasoma. Hatubaguani sisi, tuna makabila yote, tuna watu wa aina zote wako wanatusaidia kuiendesha nchi. Kwa hiyo mimi nashukuru niko sehemu sahihi sana sasa hivi. Ni kama vile mimi leo nianze kuleta agenda za ukabila Chama cha Mapinduzi, automatically mimi watu watanishangaa kwa sababu havina nafasi hivyo vitu kwenye chama ambacho mimi naona kimeimarika zaidi ya.
Tunakwenda mapumziko mafupi. Tunazungumza na Mheshimiwa Diwani kupitia kata ya Chang'ombe na anaitwa Benjamin Ndalichako. Mimi ni Gertrude Ndibalema, usitoke kwenye TV yako. Tumebakiza dakika chache sana, nipo na Mheshimiwa Diwani Benjamin Ndalichako kwa dakika kama 7-8 hivi za kumalizia malizia. Kata yako najua ni kata ambayo iko town, lakini pia ina mitaa minne tu, lakini katika hiyo mitaa minne asilimia kubwa ya kata yako imebebwa na viwanda, ukijumuisha wananchi wachache ambao wako kama 20,000 19,000 hivi. Hii iko tofauti. Juzi nilikuwa niko na diwani wa kata ya Mtoni Bernard Mwakembe, yeye alikuwa ana mitaa mingi na ana wananchi wengi sana. Katika hii awamu ya tano tuna Mheshimiwa Rais kwamba kila siku akisisitiza Tanzania iwe na uchumi wa viwanda, na kwa bahati nzuri kabisa kata yako imegusa pale pale kwa kubeba viwanda ndani ya mitaa mingi. Unafikiri nafasi ya viwanda ulivyonavyo hivyo katika kuchangia uchumi wa kata ya Chang'ombe, wananchi wananufaika vipi?
Yeah, ni wananchi wananufaika kwa namna nyingi. Kwanza kuna ajira za moja kwa moja wanapata watu waliosoma, Sio lazima watoke Chang'ombe, lakini wale ambao ni vibarua tunajitahidi kuwaombea nafasi na wanapata. Kwa wale ambao wako tayari kufanya kazi wanapata. Kwa hiyo ni moja ya faida, lakini pia tunakuwa na mambo kama michezo. Wakati mwingine tunaenda kuwaona wadau, wanatusaidia kwenye timu zetu za michezo na vitu kama hivyo ambazo ni za kawaida tu kwenye level ya mtaa. Lakini ukiacha hilo, pia wanalipa kodi, kwa hiyo wanasaidia kuchochea maendeleo, na hii kodi inayolipwa of course inalipwa kwa manispaa ya Temeke. Kwa hiyo sisi tunachangia pato la halmashauri yetu, mambo kama ujenzi wa madarasa, zahanati kwa fedha za ndani, manake tunaongelea moja kwa moja mchango wa hivi viwanda.
Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana sehemu ambazo zina viwanda, unakuta wananchi wanasema kwamba labda vinachafua mazingira, hatuoni faida ya kiwanda kuwa hapa. Wewe kama diwani, kwa upande wako, malalamiko namna hiyo wananchi wa kata ya Chang'ombe yapo ama hayapo?
Kwetu sisi Chang'ombe, uchafuzi wa mazingira labda ulikuwepo zamani. Nashukuru tangu ameingia Mheshimiwa Waziri, Rais Magufuli. Nakumbuka mwanzo kabisa nilikuwa na Mheshimiwa Luhaga Mpina, tulipita kwenye viwanda tukatoa elimu, lakini vile vingine ambavyo vilikuwa viko kwenye hali mbaya ya kiusafi wa mazingira tuliwapiga faini kubwa sana, na hii ilisaidia sana kufanya kwamba wajue kwamba serikali ipo na serikali haina uvumilivu katika uchafuzi wa mazingira hata kidogo. Kwa hiyo kwetu Chang'ombe sisi mazingira kwa kweli ni masafi, ni kata safi, na hata pale ambapo inatokea labda watu wanakiuka sheria, basi kuna wataalamu wa afya na mazingira manispaa pale huwa wanapita kurekebisha hayo. Lakini vivyo tuna watu wa NEMC pia ambao wanatusaidia kuweka zile regulations za kimazingira vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwenye kata yangu uchafuzi wa mazingira sio kama ulivyokuwa zamani. Sasa hivi hakuna uchafuzi wa mazingira kama ilivyokuwa zamani. Yeah.
Kumekuwa kuna malalamiko ya waheshimiwa madiwani wengi kusema kwamba mafungu yao hayatoshi katika kuhudumia kata zao, tofauti na wabunge jinsi wanavyopewa mafungu ya kurudi jimboni, hasa wale wabunge ambao wana majimbo. Wewe ni diwani, unafikiri upo kwenye hii changamoto ambayo madiwani wengi wanaizungumza? Lakini diwani ambaye una bahati ya kuwa na wananchi wachache sana, yamkini labda wananchi wako mahitaji yote umeyakamilisha sababu ni wachache.
Niseme tu kwamba sisi tunavyofanya kazi Temeke, ya manispaa ya Temeke, huwa tunafanya kazi kwa kutokana na vipaumbele ambavyo vipo na kuzingatia vipaumbele vya serikali kuu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mahitaji ambayo yameletwa kwenye budget zote ambazo tangu nimeanza kuwa diwani kwa namna moja au nyingine yamefanyiwa kazi, lakini si kwenye kata yangu. Yaani mimi kwa mfano siwezi kusema sijajengewa shule wakati shule ya msingi moja yenyewe haijajaa wanafunzi. Umeelewa eh? Kuna shule huko Maji Matitu zilikuwa zina shida ya vyumba, madarasa, madawati na vitu kama hivyo. Kwa manispaa ya Temeke tumetekeleza vizuri sana eh? Mimi na changamoto chache kama za barabara, taa za barabarani. Naamini tuna miradi mingi tu inatekelezwa Temeke kule ambayo tayari ilikuwa ishapangwa kabla ya mimi kuwa diwani. Kwa naamini ikimalizika kutekelezeka hii sasa, basi awamu inayokuja itakuwa ni hizi kata ambazo zimekosa hiyo miradi. Kwa hiyo na imani kwamba labda bajeti ijayo naweza nikatatua baadhi ya kero ambazo sijaweza kuzitatua. Na kama unavyojua rasilimali fedha haitoshi. Kwa hiyo wakati mwingine nawaeleza wananchi ukweli tu kwamba yale ambayo yanaweza kutatuliwa bila fedha, kwa mfano kuhudhuria msiba, kumwangalia mgonjwa na kutatua kero labda fulani za mazingira, hayo mimi niko tayari kuyafanya masaa 24 kwa sababu yako ndani ya uwezo wangu. Swala la budget mtapanga, lakini linategemeana pia na upatikanaji wa fedha na vipaumbele vya serikali kuu. Elimu bure imefanya Temeke pesa nyingi sana ziende kwenye madarasa, kwa sababu Temeke leo ndio watu wakikosa kodi Kinondoni au Ilala wanaenda kukaa Mbagala huko Chamazi na kuendelea. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea wageni wengi na tunalazimika ku-upgrade madarasa na kujenga madarasa na madawati. Pesa zimetumika, lakini pia pale manispaa kuna mkopo mkubwa ambao tumelipa fidia kwa ajili ya kupisha ujenzi wa mradi wa DMDP. Huo wenyewe pia unakula pesa nyingi sana kiasi kwamba inapunguza uwezo wetu sisi manispaa kuweza kufanya kutekeleza yale majukumu ambayo tunatakiwa tuyafanye ya kimaendeleo. Of course nimeliongea hilo kama mwakilishi wa wananchi. Ukitaka kulijua zaidi utamuona meya au mkurugenzi atakueleza vizuri zaidi.
Sawa, kwa dakika mbili mbili tu zilizobaki hizi, tupo kwenye kipindi ambacho masikio yetu yote yanaelekea Dodoma bungeni, kwa sababu ndiko ambako bajeti inakwenda inajadiliwa na itakwenda kupitishwa, ambayo itakwenda kuamua Mtanzania aishi maisha ya namna gani.
Ndio.
Na nyinyi madiwani ndio mnabeba Watanzania huku kwenye kata.
Ndio.
Bajeti ya sasa hivi wanasema kwamba imegusa maisha ya mwananchi, kwa maana ya kwamba kuna tozo zimetolewa, kuna tozo zimepunguzwa na kuna tozo kidogo zimeongezwa, lakini imegusa maisha ya mwananchi. Lakini wapo wanauchumi na wanasiasa ambao tumesikia matamko mbalimbali wakiyasema kwamba bajeti ya sasa hivi si lolote si chochote, bali inakwenda kuongeza ugumu wa maisha. Wewe kama diwani unayewakilisha wananchi, unataka kuambia nini wananchi wa Chang'ombe?
Yeah, unajua binadamu tuna huruka ya kuongea na hatuwezi kufanana. Tukiwa watatu wanne, lazima kuna mmoja ataongea tofauti na wengine. Kwa hiyo kukosoa bajeti hilo ni swala ambalo mimi nalitegemea. Yaani haiwezekani mtu kama Zitto Kabwe leo aanze kusema bajeti ya serikali nzuri sana. Yaani kwa mpinzani.
Wewe unaionaje?
Kwa mimi nasema bajeti ni nzuri kwa sababu kama tunavyofahamu Mheshimiwa Rais yuko mstari wa mbele kupambana na kero za wanyonge. Na bajeti ya mwaka huu imejikita sana kuhakikisha kwamba mnyonge anapunguziwa ugumu wa maisha. Lakini vile vile imeondoa baadhi ya kero ambazo zilikuwepo kwa wafanyabiashara, kwa mfano kufungiwa biashara bila, yani unafungiwa biashara wakati wewe unategemea biashara hiyo kulipa kodi. Sasa mimi naamini imemgusa kila mwananchi, kuanzia mtu tajiri mkubwa ambaye ana viwanda mpaka mtu ambaye yuko chini kabisa huku. Naamini bajeti hii ni nzuri na italeta mabadiliko ya kiuchumi na kijamii kwa Mtanzania.
Nashukuru. Kwa kufungia tu tunasema kwamba tupo awamu ya tano, awamu ambayo mengi yaliokuwa yakizungumzwa nyuma, yakilalamikiwa nyuma, yanatekelezeka. Tunaona reli inajengwa, tunaona bandari inaboreshwa, tunaona ndege zinaongezwa, tunaona maji, miradi kila sehemu inazinduliwa, tunaona barabara zinajengwa, tunaona mambo mazuri ambayo tulikuwa tukilalamikia huko nyuma, rushwa, ufisadi na kadhalika. Lakini wapo wanaosema kwamba maisha yamekuwa magumu kabisa, yani maisha ni magumu, nchi ya mzunguko wa pesa ni mbovu. Kwa dakika moja tu tafadhali, najua ni mwanasiasa, lakini dakika moja tu unaweza ukatuambia kwamba awamu ya tano ambayo inakwenda kumalizika tukiwa ndani ya miaka hii minne kuelekea mwaka wa tano, una kipi cha kumwambia Mtanzania?
Yeah, huyo Mtanzania ambaye anaona maisha ni magumu, labda ajiulize ni lini maisha yake yamewahi kuwa mazuri, na kama alikuwa mazuri, labda ni jambo gani ambalo alikuwa analifanya sasa hivi halifanyi. Kwa hiyo inawezekana ikawa ndio tatizo la hiyo kutokea. Lakini katika hali ya kawaida nadhani mtu ambaye anafanya kazi aidha ameajiriwa au amejiajiri, sasa hivi ana nafasi kubwa sana ya kupata pesa zaidi kuliko labda awamu nyingine yoyote, kwa sababu sasa hivi mazingira yamewekwa sawa, ni fair kwa kila mtu kufanya biashara. Zamani kulikuwa na kukwepa kodi, wanashusha, yani wanafanya biashara wana advantage nyingi za kibiashara, kukwepa kodi na nini na nini. Wewe ambaye ulikuwa unataka kuingia kwenye biashara, unataka kulipa kodi, huwezi kushindana na mtu anayekwepa kodi.
Kwa mimi niseme Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira mazuri sana ambayo ni fursa kwa mtu ambaye alikuwa hana biashara aweze kuwa na biashara. Wamachinga leo wamerasimishwa, ni rasmi, wanatambulika. Mama ntilie ni rasmi, wanatambulika. Ni vitu ambavyo havikuwepo huko nyuma. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tufanye kazi, tuache kulalamika, na ukifanya kazi halali huwezi ukaona maisha magumu. Labda kama unasubiria baba atoke kazini akupe wewe hela ili uweze kuendesha maisha yako, hapana. Kwa kama unafanya kazi halali, sidhani kama utaona maisha magumu. Utaona changamoto tu, lakini ni namna pia ya kujipanga, na kikubwa zaidi pia watu tunatakiwa tuishi kutokana na kipato chetu. Watu tunataka kuishi kama fulani, wakati uwezo wako wewe ni wa kwako wewe. Sasa unataka kuishi kama fulani, hujui fulani anapata shilingi ngapi. Unataka kutumia pesa kama fulani wakati hujui ameingiza shilingi ngapi. Tubadilishe hiyo mentality, pia itatusaidia kutokulalamika, na namna unavyolalamika ndivyo unavyojifunga wewe kutokuona fursa za kimaendeleo zaidi.
Nikushukuru kufika kwenye NDIBATALK.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Nilikuwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Chang'ombe kupitia Chama cha Mapinduzi, anaitwa Benjamin Ndalichako. Mimi ni Gertrude Ndibalema. Mitandao yangu ya kijamii inapita hapo, usisahau kusubscribe na kulike, lakini pia namba yangu ya simu kwa swali lolote kuhusiana na NDIBATALK unaweza kuwasiliana na mimi kupitia Ubungo Plaza hapa. Nasema mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Nakupenda, tukutane wiki ijayo.